Tuko hapa Mbeya leo hii kwa ajili ya mafunzo mahususi kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu wa kusikia, na tumeona ni muhimu sana kama tume kuwafikia kwa kuwa changamoto hizi zinazohusu bidhaa bandia hazimkuti mtu mmoja, na wenzetu kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakikutana na changamoto hizi na wameshindwa kufikisha taarifa hizi kwa kuwa namna ya ufahamu ule ulikuwa bado haujafikia. Ndio maana tume kwa makusudi kabisa ikaona ilenge kundi hili kwa wakati huu ili waweze kuweza kuzitambua, kwanza wafahamu nini bidhaa bandia, waweze kuzitambua na waweze kujiepusha nazo. Mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo au mpango mkakati wa tume wa kuendesha mafunzo haya. Kwa hiyo ni bahati kwamba kipindi hiki imedondokea mkoani Mbeya, lakini miezi ya nyuma tulikuwa Tanga, tulikuwa Manyara na tutaendelea na mikoa mingine hata baada ya uchaguzi kupita, na tutaendelea na changamoto, sio mahususi kwa ajili ya uchaguzi, hapana. Tunachofanya ni kuwakumbusha tu kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 ni siku maalum kwa Watanzania wote kwenda kupiga kura, lakini hamna mada mahususi kwa ajili ya wao kwa ajili ya uchaguzi. Ni kukumbushana kama ambavyo wewe na watu wengine wanakumbushana, basi na sisi tunatumia fursa hii kuwakumbusha wenzetu kwamba tarehe 28 ni siku muhimu kwenda kufanya au kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu. Kwa mpango mkakati tumeanza na viziwi tu kwanza, lakini makundi mengine ambayo tumeafikia ni yale ambayo ya wazalishaji, wafanyabiashara, lakini kwa watu wenye ulemavu kwa sasa tunashughulika na wenye ulemavu wa kusikia. Kama ulivyoona kwenye hotuba yetu, tutaenda tutafikia wasioona. Tunataka tuwafikie nchi nzima, na lengo ni kwamba kunakuwa na wawakilishi ambao wanatoka maeneo mbalimbali. Kama ulivyoona leo hapa kuna kanda tatu, kuna kanda ya Mbeya vijijini, kuna ambao wametoka Songwe. Kwa hiyo nao tunategemea watawafikishia elimu hii wenzao ambao kule wamewaacha, lakini pia tuna mpango wa kuwafikia hata hao kule ambapo walipo. Ujasiriamali kwa ujumla tu, na sio tu wajasiriamali, na watu wengine wote ambao wanapenda kufahamu na wanapaswa kutambua uwepo wa bidhaa bandia, athari zake na madhara katika uchumi.
Kwa majina yangu naitwa Tusa Mwamlenga, ni mwenyekiti wa chama cha viziwi mkoa wa Mbeya. Kwanza nipende kushukuru sana Tume ya Ushindani, wameweza kutukumbuka sisi viziwi. Ukweli haya mafunzo yameleta maono mazuri mimi kama mwenyekiti. Naamini kwamba mafunzo haya tutayachukua na kuyafanyia kazi, kwa sababu tumeona ni sehemu muhimu, kwa sababu viziwi wengi ni wafanyabiashara, hawajui waende wapi na wafanye nini. Pili, kuhusu changamoto, ukweli viziwi tunakutana na changamoto nyingi kuhusiana na mambo ya bidhaa feki. Mfano, mimi mwenyewe ni mtumiaji mzuri wa mafuta ya kupaka losheni, lakini ninapoangalia tu chupa, ninapoisoma siwezi kugundua kama ni feki. Ninapoendelea kutumia nakutana na chunusi, ngozi inabadilika. Kwa hiyo pia kuhusiana na chakula, ukweli viziwi wana changamoto nyingi. Mfano, jirani zetu Kigoma, wengi wamekufa kutokana na vyakula. Sasa tunajiuliza hichi chakula kimewekwa sumu na nani? Na hii ni sumu gani? Sasa tunaanza kutafakari na tunasema kwamba haya mambo ya chakula ukweli sisi tunakutana na changamoto sana. Na kuhusiana na hii elimu tuliweza kukutana na leo, naamini kwamba itatatua hii changamoto ya bidhaa feki.
Liliani Mwakitalima. Mimi ni mwanachama cha VETA. Nashukuru sana kushiriki semina hii ambayo wamewashirikisha walemavu wa kusikia. Sisi kama walemavu wa kusikia tunashukuru sana serikali pamoja na walioanzisha kupata wazo la kutushirikisha viziwi. Kusema kweli, waziwazi viziwi hatufahamu.
Feki zinatoka sehemu mbalimbali. Ukiangalia eneo letu hili la Mbeya, tupo kwenye mipaka ya nchi mbalimbali, mfano Malawi, Zambia na sehemu nyingine. Bidhaa mbalimbali zinaingia, zingine zinapitia njia za panya. Unaona, sisi viziwi hatufahamu hii feki, hii bora. Sisi tunaangalia bei tu, unaona kitu huyu anauza bei ndogo, sisi viziwi tunakimbilia huko huko bei ndogo, lakini kufahamu kama hii bidhaa ni feki ama ni bora hatujui. Tunashukuru sana kwa kushirikisha sisi viziwi katika semina hii.